Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa yuko huru baada ya mashtaka ya ufisadi na makosa ya kiuchumi dhidi yake kuondolewa. Hakimu Victor Wakumile aliidhinisha kuondolewa kwa mashtaka dhidi yake na washtakiwa wengine 9. Hakimu Wakumile alimkashifu mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa kuwasilisha kesi mahakamani kabla ya kupata ushahidi thabiti. Na kama anavyoarifu Sam Gituku ni kwamba hakimu Wakumile sasa anapendekeza kubuniwa kwa afisi maalum ya kuchambua kesi kabla ya kuwasilishwa mahakamani. Sam Gituku na taarifa hiyo.
Hakimu Victor Wakumile alifika mahakamani kutoa uamuzi kufuatia ombi la upande wa mashtaka kuondoa kesi dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua na wengine 9 baada ya kugonga mwamba katika juhudi zao kupata ushahidi zaidi.
The application is hereby granted. Now, the accused persons are hereby warned and informed that they may be rearrested in future and on the same or similar charges.
Hakimu Wakumile akikashifu utendakazi wa idara ya mashtaka ya umma ambayo mamlaka yake ya kikatiba hayawezi kutikiswa na yeyote.
The DPP acted contrary to Article 157 in its entirety. One cannot prefer charges in anticipation of evidence, since plea taking is not a simple thing. It leads to denial of liberty, public ridicule, many a time stress, which might even lead to unnecessary loss of life. I know of people who have divorced.
Siku ya Jumatano, mawakili wa washtakiwa waliambia mahakama kuwa Gachagua alilengwa kisiasa, washtakiwa wenza wakijipata kwenye shari ambayo haikuwa yao.
I'm horrified to learn that we could sit here hearing matters, yet we are still fishing for evidence. We write and write and write.
Hakimu huyo sasa anapendekeza sheria iangaziwe ili kubuni afisi ya jaji wa kuchambua uzito wa kesi kabla ya mashtaka kuwasilishwa.
That office should subject activities of Director of Public Prosecution, the DCI, and any other investigating authorities as relates to intended charges to scrutiny, determine number of witnesses to be bonded based on quality of the testimony, and in fact set down the timelines of each case.
Aidha, kutokana na hali kwamba mpelelezi mkuu Obadia Kuria alisingizia kushinikizwa na mkubwa wake George Kinoti kukamilisha uchunguzi dhidi ya Gachagua kwa haraka, sasa hakimu Wakumile anasema inafaa maafisa wa upelelezi na wale wa mashtaka kuhitajika kuwajibikia hatua zao za kikazi kibinafsi.
Such officers would be able to stand firm, unshaken, and resist the devil at all times. They would say, I'll face the sack. I mean, you can't push me to do what is wrong.
The current government, we want, and we want to promise Kenyans that this will never happen again. The police will never be forced to use the judicial system to oppress Kenyans who are of different opinion. Will never again use the judiciary system as a weapon to oppress those who are against our views.
Na basi maswali yanasalia kuhusu ni kesi ngapi za aina hii zitaporomoka kwa namna kama hii, na ni kesi ngapi iwapo ni kweli zilikuwa ni njama tu za kisiasa, na ni kipi kitafanyika katika muda wa siku zijazo. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.